Kama kawaida.
Shwari kabisa kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Ngosha the Don.
Ngosha the Don.
Yeah.
Hela ipo eh?
Ah, bwana hela ipo.
Hela ipo kabisa.
Ah, ipo kiongozi.
Sasa hela ipo, umesubiri imekuwaje umesubiri leo ndio ukate tiketi?
Ah, unajua jana bado tulikuwa kwenye harakati za kujenga nchi kama unavyojua tena mwanangu eh.
Nafasi yangu hiyo.
Eh, rafiki yangu.
Leo hutaki kujenga nchi.
Ah, leo kidogo.
Au nchi leo haina faida
Ah, leo nchi kidogo itasimama kidogo.
kuliko
Kushuhudia mechi ya leo. Si unaona tena masuala
uko upande gani? Maana kuna jezi.
mimi bwana, mimi kwa kweli bwana mimi ni Simba.
Hongera sana.
Mimi ni Simba lakini sasa sema kwamba kwa sababu niko home nikaona kwamba nije nimuangalie mnyama.
Umeacha shughuli zako
Mnyama tena nije nimuangalie Yanga, mwananchi.
mwananchi. Muangalie mwananchi. Unaonekana una enjoy sana kwa burudani za wananchi.
Kiongozi. Da bwana na enjoy sana kwa sababu yani mpira ndo starehe yangu yani.
Okay, kwa unafurahia sana kuiona Yanga.
Nafurahi vibaya mno rafiki yangu.
Nani anakukosha pale Yanga?
Hapana Yanga rafiki yangu Max Nzengeli, Pacome, Chama.
Eh bwana.
Ah, sema mwanangu eh.
Wote hao.
Ah, yani nakwambia yani mwanangu sielewi.
Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Chama Mwamba Lusaka.
Pacome, Chama, Dube kabisa ndo usiseme mwanangu.
Basi Chama itakuwa kuondoka kwake kumekuumiza sana.
Ah, nimeumia kiufupi. Ya, nimeumia lakini kwa sababu ndo mpira wenyewe hivyo, kwa sababu kaangalia maisha mengine, lakini kiufupi Chama nilikuwa namkubali sana.
Kwa hiyo leo huku Yanga kuna wachezaji watatu ambao unawakubali na wote wapo.
Ndio.
Na huku Pamba Jiji kwa utashabikia timu gani wewe?
Ah, Pamba Jiji bwana, kwa kweli kwa sababu ni timu ya nyumbani, ila mimi nitakuwa upande wa Yanga kidogo.
Wewe shabiki wa Simba.
Mimi shabiki wa Simba nitakuwa Yanga kidogo.
Utakuwa upande wa Yanga. Inakuwaje yani?
Ah, shida kwamba ni wachezaji wa Yanga kwanza wananifurahisha wanavyocheza. Yaani yule Pacome akianza kukokota kokota pale wa
Safi kabisa. Simba huyo anamuelezea Pacome. Muelezee Pacome Zouzoua.
Unaona sasa bwana yule Pacome rafiki yangu yani anasha sana mwanangu.
Kosha sana. Natamani angekuwa hata wa timu yenu.
Yani ningefurahi zaidi.
Ungefurahi angekuwa Simba. Ndio hivyo sasa yuko Yanga.
Ndugu yangu.
Lazima ifurahie Yanga.
Ah, ndio hivyo, ndio kama ndio maana nimekuja sasa kuisupport kidogo.
Hama basi kwa Yanga.
Ah, siwezi kuhama.
Haiwezekani. Pale Simba vipi unaonaje?
Ah, pale Simba mambo sio mabaya sana lakini
Baya sana, lakini una wasiwasi.
yani na wasiwasi tarehe 8.
Kama kuna shida.
Hiyo tarehe 8 rafiki yangu sidhani kama tuta ngoja kwanza niangalie leo, halafu ndio kwamba yani jinsi ulivyocheza leo Yanga tarehe 8 tukikutana yaliyomo yamo.
Yaani hauoni kama mtatoboa? Kwa hiyo nani anakutisha mpaka uogope hiyo tarehe 8?
Tarehe 8 rafiki yangu ananitisha sana na nili Mzinze.
Eh bwana. Mzize anakutisha sana.
Mzinze bwana namkubali, yani rafiki yangu akianza zile aise ndugu yangu.
Zile mbio zile. Lakini kuna Shabalala, kuna Kapombe huku. Anakutisha vipi?
Ah, Shabara siku rafiki yangu alitoa macho, rafiki yangu alikuwa amechoka. Sasa yule kama akishika mbio za Mzinze zile.
Au kazi na umri.
Kazi na umri kisa kwa Mzinze rafiki yangu zile. Ah, bwana tusiongee sana rafiki yangu.
Usiongee sana. Basi fresh mwanangu.
Poa poa mwanangu.
Kwa hiyo utashangilia kabisa yani Yanga kabisa.
Wakifunga watu ambao wanakuja kuangalia Chama, Pacome na Nzengeli.
Wakifunga utashangilia.
Nitashangilia kwa sababu nchi kwanza, ushabiki pembeni.
Hebu tuanze hapo nikuone ukishangilia. Haya, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anampasia Pacome Zouzoua, Max Nzengeli anakwenda sasa Max Nzengeli.
Tuyaache hayo mwanangu. Tuyaache hayo. Nzengeli!
Umeshangilia bwana. Hongera sana bwana.
Poa poa mwanangu.
Naipenda sana Yanga.
Sana mwanangu. Simba hapa. Wewe nipe mwanangu clip mwanangu, nikitoka hapa mwanangu location nikaiangalia sehemu gani hii niweze.
Safi kabisa. Ah, ukaiangalie. Haina shida, utajiona.
Au sio?
Kama kikubwa ni kujiona tu. Utajiona sana baadaye. Basi fresh mwanangu.
Baridi mwanangu. Fresh mwanangu.
Shabiki wa Simba wewe.
Mwanangu damu damu.
Simba damu.
Uhakika.
Nani unamkubali pale Simba?
Ah, Simba rafiki yangu Mpanzu.
Ni balaa lingine Kibisawala.
Ah, namkubali na Mpanzu, Kibu, Kapombe, Chemaroni, Kamara ndo kabisa usiseme.
Unawakubali sana.
Vibaya mno.
Lakini Maxi Pacome Chama ndio balaa zaidi.
Na wenyewe ukiwajumlisha mle ndio inakuwa balaa zima kabisa.
Basi bana, shukrani sana. Kila la heri.
Baridi mwanangu.
Upate tiketi sasa. Sio kashangaa ushinda juani masaa 6 unakosa tiketi.
Usijali mwanangu.
Haya bana. Foleni inazidi kuongezeka, mashabiki hao waliojitokeza kwenda kukata tiketi, lakini kwa ajili zaidi ya kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Pamba Jiji Football Club ambao wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Young Africans. Yanga amekwisha kuwasili hapa tangu alipotoka mkoa wa Kigoma kwenda Dar es Salaam, baadaye akawasili kwenda kuzungumza bana.